Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ayuha almushahidun, ayuha alhadirun, marhaban bikum fi dawrati lughati alarabiyya. Nataallam lughati alarabiyya. اليوم يوم المهم إن شاء الله سوف نأخذ بعض الأشياء من الأسماء الإشارة، هذا وهذه، كما تعلمنا قبل الأمس. قبل الأمس تعلمنا الأمور مهمة من الأسماء الإشارة، لكن اليوم نريد أن نعرف كيفية استعمال هذه الأسماء الإشارة. سوف نأخذ كما قلت هذا وهذه، هذا وهذه، هذا وهذه من الأسماء الإشارة للقريب، لكن تشير شيء للقريب. فهمتم؟ إذن إخوان، تكلمت العربية الآن كي كل واحد أو بعض الطلبة أو المشاهدون يعرفوا ماذا أتكلم. وبعد حين إن شاء الله سوف أتكلم لغة السواحلية. حينما أشرح لكم الدرس الجديد سوف أستخدم اللغة السواحلية. هذه اللغة السواحلية تعرف بكل واحد. نعم، اسمي إبراهيم مروة، معلم لغة العربية. مرحبا بكم. بس نبدأ، لكن قبل نبدأ أريد أن نتكلم شيئا بالسواحلية. Jambo muhimu, hakikisha umesubscribe, kubonyeza alama kengele hapo chini ili wa kwanza ufikiwa na vipindi vyetu vinapokuwa tayari, na kumkaribisha kila mmoja yule ambaye bado hajasubscribe kuweza kumkaribisha katika chaneli yetu hii pendwa, chaneli nzuri, tuweze kuchukua mazuri madini ambayo tunazidi kuyapata siku baada ya siku. Allah azidi kuwalipa kila la kheri, utaendelea kusubscribe. Pia na wale hata wapenzi wanao comment mara kwa mara, mashallah, mnanipa moyo, wakiwepo mtoto wangu Salsabil, akiwepo mwalimu wangu wa lugha ya Kiingereza mwalimu Othman, teacher Othman mtaalamu wa Kiingereza na wengineo sana. Nawaona, Allah azidi kuwalipa na kuwabariki kila la kheri. Naam, nataka tuchukue dondoo muhimu katika asmaul ishara tuweze kujifunza. Kama katika utangulizi ambao nimegusia hapo, nimesema tutagusia katika asmaul ishara, tutagusa hadha na hadhihi. Mambo haya mawili yanaashiria kwa kitu kilichopo karibu, lakini kama katika utangulizi ambao nilizungumza juzi kwamba hivi kuna utofauti kati ya hadha na hadhihi unapotumia, na imani kila mmoja alijua utofauti wake. Ule utofauti ulikuwa unakukaribisha darasani uweze kufahamu. Na kabla sijaendelea, karibuni kwa wale ambao wanapenda kujifunza lugha ya Kiarabu. Tunaanza tarehe 1 mwezi wa 9 kujifunza kusoma lugha ya Kiarabu. Ada si kubwa, ni shilingi 10,000. Pia na yule ambaye anapenda kukuza ufahamu wake katika lugha ya Kiarabu, tuna grupu letu maalum ambalo la wanafunzi wangu wakishamaliza kozi ya miezi mitatu, sasa tuendelea kufanya mazoezi. Grupu hilo kwa wewe ambaye hukuwahi kujiunga, utalipia gharama ndogo sana tu, utalipia gharama ndogo sana tu. Sawa, gharama yenyewe ni shilingi 5,000 tu, gharama yenyewe ni shilingi 5,000 tu. Sawa, ndio ambayo utakayogharamikia. Tumeelewana? Si kubwa, ni kila mmoja tamudu, kila mmoja shilingi 5,000 tu kwa ajili ya kufanya mazoezi na kupata dondoo muhimu. Na kwa wewe ambaye unataka kujifunza lugha ya Kiarabu, kuna grupu la shilingi 8,500, hilo masomo yake yanakuwa ni siku 3 kwa wiki nzima, na grupu la shilingi 10,000 ambayo ni private, hiyo masomo yake ni wiki nzima siku 5. Huo ni utofauti ili kila mmoja aweze kumudu gharama kujifunza lugha ya Kiarabu. Pia na kuna grupu langu la bure Mahad Abu Ubaida, yenyewe tunajifunza pale nafasi inapopatikana. Karibu tukajifunze katika asmaul ishara, hadha na hadhi, matumizi yake tunaitumia vipi? Matumizi ya hadha na hadhi tunatumia hivi. Hadha tulisema inatumika ismu ishara kwa kitu ambacho kilichopo karibu, lakini sharti kiwe katika jinsia ya kiume. Hadhi kwa kitu kilichopo mbali, lakini sharti kitu kilichopo karibu, sharti kiwe na jinsia ya kike. Na nishafundisha alama za majina ya kike na mali kila mmoja anafahamu. Karibu tuanze na hadha. Tunasema hivi, hadha dikun. Angalia katika picha mfano hapo. Hadha dikun, sina haja ya kutafsiri isipokuwa kwa lile jambo ambalo tutahitaji kutafsiri. Tafsiri kwa mujibu wa picha. Hadha dikun.
Mbili, hadha tawusun, hadha tawusun, hadha tawusun. Namba tatu, hadha babigha, hadha babigha. Babigha ni kasuku, sawa. Hadha kharuf, hadha kharuf, kharuf ni kondoo. Hadha sikinun, hadha sikinun. Hadha sahnun, hadha sahnun. Hadha sabun, hadha sabun, sabuni hiyo. Katika hadha tumemaliza tu, tukajifunze upande wa hadhihi. Hadhihi dajajatun, hadhihi dajajatun. Hadhihi qitta, hadhihi qitta. Hadhihi shatun, hadhihi shatun, shatun ni mbuzi. Hadhihi darajatun, hadhihi darajatun. Hadhihi hamamatun, hadhihi hamamatun. Hadhihi batta, hadhihi batta. Hadhihi shaukatun, hadhihi shaukatun, shaukatun ni uma. Hadhihi sahifa, hadhihi sahifa. Hadhihi khizanatu kutubi, hadhihi khizanatu kutubi, kabati ya vitabu hiyo. Hadhihi ghurfatu naumi, hadhihi ghurfatu naumi. Hadhihi ghurfatu qiraatu, afwan, macho yanasumbua. Hadhihi ghurfatu lqiraati, ghurfatu lqiraa, chumba cha kusoma. Hadhihi ghurfatu taami, hadhihi ghurfatu taami, hiki ni chumba cha chakula. Baada ya kufahamu matumizi ya hadha na hadhihi, tukaangalia na sentensi zake, namna ya kutunga. Umejifunza Kiarabu hata kama hujui, lakini umepata kitu muhimu hapo saizi. Twende basi katika sehemu yetu ya pili tuweze kujifunza namna ya kuuliza swali. Lakini nakukumbusha kwa wewe ambaye unapenda kujifunza lugha ya Kiarabu, nafasi bado ipo, utangulizi wangu ulishatanguliza. Karibu tuweze kujifunza lugha ya Kiarabu pamoja, uweze kukuza maarifa yako. Ikiwa unajua kwa Kiarabu kuongea ila unapata tabu katika kuzungumza huwezi, basi karibu lipia tu shilingi 5,000 tu ada ya kuingia hapo, hutolipia tena. Lakini kama hujui kuongea Kiarabu, unataka ujifunze sasa misingi ya Kiarabu, karibu ujiunge. Ada ni shilingi 10,000 kwa njia ya private. Masomo ni wiki nzima, siku 5, lakini kuna masomo ya siku 3 kwamba jifunza pia kuongea Kiarabu, ada shilingi 8,500. Na wewe ambao ujifunza kusoma sentensi ya Kiarabu, ada ni shilingi 10,000 tu, inaanza tarehe 1 mwezi mmoja. Sawa, karibuni sana. Kwa maelezo zaidi utafuta kwa namba yetu katika skrini yako ambayo unaiangalia hapo, usisite kututafuta. Lecture Tuition Center inakukaribisha kweli kweli. Tuendelee katika sehemu yetu ya pili tuweze kufaidika katika matumizi ya asmaul ishara. Tumeangalia hadha na hadhihi katika kutunga sentensi. Je, utauliza vipi swali au unapata tabu kuuliza swali? Ni hivi, tunatumia vitu vitatu kwa mwanzo kabisa. Tunatumia ma, tunatumia man na tunatumia a. Kwa wale ambao washafunza lugha ya Kiarabu wanafahamu hivyo. Man tunatumia kuuliza kwa kitu ambacho chenye akili, ma kwa kitu ambacho hakina akili, na a inatumika kote kote. Mfano sentensi, ma hadha, ma hadha, ma hadha, hadha sabun, hadha sabun, hii ni sabuni. Man tumesema kitu chenye akili. Man hadhihi, man hadhihi, hadhihi Fatima, hadhihi Fatima. Tunatumia a au man, man hadhihi, hadhihi Amina. Mfano a, ahadha Amina? La. Hadha Fatima? Naam, hadha Amina. Unaweza kujibu kwa njia hizo mbili. Aiso nimesema hadha Amina, afwan. Ahadhihi Amina? La. Naam, hadhihi Amina. La, Hadhihi Fatima. Ahadha Muhammadun? Naam. Hadha Muhammadun? La, hadha Aliyu. Na imani umefurahi na umeenjoy, umejifunza mengi zaidi. Mwalimu wako Mwalimu Ibrahim Marua anakupenda kweli kwa ajili ya Allah. Endelea kusubscribe hapo chini tuweze kuikuza familia hii tufike mbali zaidi. Lakini hakikisha video unaisikiza mwanzo mpaka mwisho ufike mbali zaidi katika lugha ya Kiarabu. Ukihitajia kukuza maarifa yako ya lugha ya Kiarabu, Lecture Tuition Center ipo pamoja na wewe. Tunasema education is a path to success. Al-ilmu wa tariqu ila an-najah. Elimu ni njia ya mafanikio. Njoo upate mafanikio yako kujua lugha ya Kiarabu. Tunazidi kujifunza pamoja. Mimi mwenyewe mwalimu wenu bado nazidi kujifunza siku baada ya siku, kwa sababu sio lugha yetu, tunataka tukuze maarifa zaidi. Kufikia hapa niseme maa salama, ila liqa hata ila alhalaqati alula insha Allah.